Ndugu walimu, leo tunaagana. Kuagana kwetu isiwe kikwazo tena. Kinachofanyika tuchukue kama wale mwanamuziki wa Kenya. Kitu cha kwanza ni kubadilishana namba za simu, tuzidi kuwasiliana wapi walipo na wapi watakoelekea kwenye kazi zao, ili tusiwe tukasahauliana. Nadhani ya kusema hayo sasa, labda nimkaribishe mwalimu mmoja mmoja. Sio wengi sana hawa walimu, wako wachache tu, wataonyesha shukrani zao. Simama. Amina. Tunaanza na mwalimu Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mapendo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Naam, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sifa zake njema tumeweza kukutana tena. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa pamoja kwa kipindi cha mwezi mmoja. Lakini kama ilivyotanguliwa kusema, mimi ni mwanadamu na nyinyi pia ni wanadamu. Kama kuna makosa tumekoseana, tusameheane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuwa pamoja, hata tukikutana tena barabarani basi tusalimiane vizuri. Hata siku nyingine nikakosa kazi nitakuja kutafuta mmoja wapo aniajiri hata kazi za ndani tu. Basi mimi nashukuru sana, nitawakumbuka sana, ninawapenda.
Nashukuru kwa walimu tulio tunashirikiana nao darasani, tulishirikiana vyema pamoja na walimu wengine, tunasema asante. Na pia shukrani nyingine naweza kutoa kwa mwenzetu ambaye anaumwa hajaweza kufika, Kasembo Jackson Katagiri ambaye yuko ndani, yeye anaumwa, naye anatoa shukrani zake kwa ushirikiano ambao alionyesha hasa katika darasa la awali. Ni hayo tu machache.
Asante sana Mwalimu Eliza.
Habari za jioni walimu.
Nzuri.
Majina naitwa Elizabeth Mlingo, ni mwalimu mwanafunzi niliyekuwa mafunzo. Mimi sina mengi ya kusema, ila tu nilikuwa nashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwabariki.
Amina. Mwalimu.
Shikamoo. Mimi hapa sina cha kusema cha zaidi, nawapenda wote na nitawakumbuka.
Asante. Haya, mwalimu hapo wa kwanza hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Oliver Salvatori. Nilikuwa hapa kwenye mafunzo kipindi cha mwezi mmoja. Nawashukuruni sana walimu kutuonesha upendo, tumeshirikiana vema, hasa mwalimu mkuu nashukuru sana, walimu wa darasa la 4 na walimu wote tulikuwa tukishirikiana hasa katika mazingira, tunashukuru sana. Nawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki katika kazi yenu mnayo.
Haya, mwenye zamu kabla mwalimu mkuu sasa azungumze sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina yangu naitwa Rema Omari, ni mwanachuo wa chuo cha walimu Vikindu. Nimekuwepo hapa kwa muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya mafunzo ya ufundishaji, mazoezi ya ufundishaji yani. Tunashukuru kwa kutupokea, mmetupokea vizuri. Tunashukuru kwanza mwalimu mkuu, Mungu akubariki. Pia tunashukuru walimu, Mungu abariki, mmetupokea vyema. Tumeishi na nyinyi kama wazazi wetu, kama ndugu zetu, lakini pia kama walezi wetu, mmetusaidia katika changamoto mbalimbali ambazo tulizokuwa tunakutana nazo, mmetusaidia kwa kweli, tunashukuru sana katika hilo. Lakini pia hatuna mengi sana ya kuongea, bali tu kama kutakuwa na changamoto ambazo tumeenda kinyume na nyinyi, maana ni wageni, sawa? Ni wageni, kwa hiyo mtusamee, yani kwa makosa ambayo tumefanya mtatusamee, tunaombeni mtusamee sana, maana sisi pia ni watoto hapa, mkituona ni watoto kabisa ambao hatuelewi, lakini tumekuja hapa tunaombeni mtusamee katika mambo ambayo tumeenda kinyume na labda taratibu za hapa shuleni, lakini pia tuseme tu kwamba tunawapenda na tunawaombea mafanikio na kazi njema katika kazi mtakapokuwa mnaendelea.
Asante sana, tumshangilie sana Mwalimu Rehema. Haya, sasa kama ndio Ngunge, sasa ndio anakuja Ngunge mwenyewe. Huyu dada yangu tunatoka kijiji kimoja kule Songea, maeneo ya Magagura, na tunaishi Songea mjini pale Matarawe kama unafahamu. Mwalimu Hawa nadhani unafahamu. Hebu tuage, ukiweza kuzungumza Kingoni hata Kiswahili unaruhusiwa. Kazi kwako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Daima. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hawa Chauga, natokea chuo cha walimu Vikindu. Tulikuja hapa katika mafunzo yetu ya walimu. Napenda kutoa shukrani kwenu walimu wetu ambao tumekuwa nanyi hapa katika mafunzo yetu. Mlikuwa nasi vizuri katika mafunzo yetu. Napenda kumshukuru mwalimu mkuu kwa kuonyesha ushirikiano katika kipindi chote hicho cha mafunzo na walimu wengine wote darasa la sita na walimu wengine. Asanteni sana.
Haya, hayo ni maelezo ya mwalimu mkuu wa msafara huu. Kwenye safari yoyote basi lazima awepo kiongozi. Sasa baada ya kuyasema hayo, nadhani nilikuwa nibidi nitoe nafasi kwa mwalimu wa taaluma. Sijui kuna neno lolote, kwa sababu amekuja kitaaluma. Mtaaluma unasema kuna lolote? Tumsikize mwalimu wa taaluma.
Asante kwa kupewa nafasi hii. Kwa upande wa taaluma, kwa kweli naona vijana wameiva. Mungu awabariki, basi muendelee kama mlivyofanya hapa. Sawa. Maandalio najua kuandaa kwa asilimia wako vizuri, 100%. Asante.
Asante sana. Haya, nadhani kwa madarasa awali, kwanza, la tatu, la nne, mimi nadhani ndio shukrani kubwa zitakuwa kwao. Sasa angesimama mwalimu mmoja kwa niaba ya madarasa hayo niliyoyataja, kwa sababu ndiko ambako walikuwa wanafanyia kazi zaidi hasa, ili atoe neno. Sasa sijui mmemteua nani au nimchague tu mimi? Namchagua Mwalimu Minja.
Tunawashukuru sana kwa jitihada na juhudi mlizozionyesha. Kwa kweli mmetuonyesha ushirikiano mzuri sana. Yaani mwezi mmoja huu naona hata kunenepa nimenenepa, kwa sababu sihangaiki kusimamia watoto wala kufanya nini.
Hongera.
Sijui Jumatatu itakuwaje Mungu wangu. Kwa hiyo naomba juhudi hizo hizo mlizozionyesha, naomba muendelee nazo hivyo hivyo hata mnakoenda. Amen.
Ili kuonyesha msisitizo upendo mliojaa dhidi yao, basi nimkaribishe mwalimu mkuu msaidizi naye, kabla sijamkaribisha mwalimu mkuu ili aweze kutufungia hafla yetu. Mwalimu mkuu msaidizi, karibu.
Asante mshereheshaji. Kwani habari za mchana?
Nzuri.
Mimi sina mengi sana, ni kuwashukuru sisi kama ofisi, washukuru wageni wetu kwa kutusaidia kazi. Ila pale ofisini ukikaa, kama mlivyoona watoto ni wengi, kazi ni nyingi. Kwa hiyo mlivyokuja nyinyi mmetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana, na hivi mnaondoka, yaani kama alivyosema mwalimu pale kwamba sisi kama ofisi tunaona no, tunarudi kule kule. Lakini pia niwashukuru walimu kwa kuwasaidia vijana wetu, walimu wetu kwa hali na mali. Sisi tumeishi nao vizuri na hivi leo wanatuaga. Niseme tu kama ofisi tunashukuru sana na tunawakaribisha tena Mikwambe siku na muda wowote. Karibuni sana.
Haya, sasa baada ya kuyasema hayo ilibidi mwajue walimu wote majina yao, lakini tutafanya utaratibu wa kubadilishana namba kama nilivyosema, sawa? Mimi naitwa Mwalimu Ali Mohamed Makanga, mwalimu mkuu msaidizi namba 2, pia mwalimu wa michezo pamoja na burudani. Mwalimu mkuu, karibu tufungie hafla yetu kwa ajili ya kuaga walimu wetu hao wanachuo.
Mikwambe oye!
Kufunga maelezo.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia saa hii. Hawa walimu ni ndugu zetu, tumekuwa nao takriban ni kama mwezi mzima. Kukaa na mtu hata kama ni siku moja ukaona mmemaliza vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini mimi niseme hivi kwamba kwa niaba ya walimu wote wa shule ya msingi Mikwambe na hata pia hata kwao pia waelewe kama maisha ya duniani hapa ni maisha ya kutegemeana. Leo mmetukuta Mikwambe, kesho tunaweza tukakutana sehemu nyingine. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo tumewakosea, tunaomba mtusamehe. Sawa ndugu zangu, sisi wengine hapa ndio umri unazidi kwenda hivyo. Kuna wengine hapa miaka 5, miaka 10, 14, 15 ijayo hawatakuwa walimu, watakuwa wameshastaafu. Lakini ukweli ni kwamba wakati huo nyinyi ndio mtakuwa mmeshaingia kwenye ualimu, mtakuwa pengine mko kama hivi jinsi tulivyo. Nyinyi ndio mtakao kwenda kufundisha watoto wetu hawa tuliowazaa. Na sio wote hapa huenda mkaenda kuwa walimu, wengine mtaelekea labda kwenye taasisi zingine mbali mbali. Tukikutana na nyinyi kule, msijifanye kama vile hamjawahi kutuona. Tunaweza tukawakuta kule sisi tukawa hatukumbuki hata sura zenu, lakini naombeni nyinyi basi tuiteni basi hata kwa majina.
Kabisa.
Kama jina umesahau, yeye nimwambie mzee, samahani, wewe ndio fulani bin fulani, wewe ndio fulani nilikuta sehemu fulani. Sawa jamani? Hapa duniani kadri unavyozidi kuwa na marafiki wengi, ndio maisha huwa yanazidi kuwa mepesi. Lakini ukiwa una marafiki kidogo, maisha nayo yanakuwa ni magumu. Ingawa anakuwa na marafiki wengi, kuna changamoto zake, lakini faida ni nyingi mno kuliko nini? Hasara. Sawa jamani? Kwa hiyo tutaendelea tu kukutana, Mwenyezi Mungu atujalia. Chukueni namba zetu za simu. Kuna wenzenu wengi walipita hapa mpaka saa hizi tunawasiliana na mpaka namba zao za simu. Ukienda kwenye ma Facebook unawakuta, ukienda kwenye WhatsApp utawakuta, wanatutumia tu salamu mbalimbali. Basi na nyinyi kuja kwenu hapa Mikwambe iwe ndio mwanzo wa mawasiliano, mwanzo wa salamu. Sawa jamani? Sawa. Basi baada ya kusema hayo, nikaribishe MC ili atuambie kinachofuata, kama ni chakula, kama ni zawadi, kwa vyote vile atakavyokuwa amejipanga. Karibu MC.
Asante. Kinachofuata sasa ni vinywaji na burudani za hapa na pale kama zipo.
Wengine wanakuwa
Sisi tunaondoka.
leo ni mako ndio naye
Sasa wacha. Wewe ulikuwa peke yako? Wewe ulikuwa peke yako? Sasa
Yaani
sasa wewe uko peke yako.
Peke yake. Mzee amepelekwa
Sasa uko peke yake na
mzee amepelekwa.
Ni kweli?
Mnaweka kamati yenye Joyce Ola, mnaweka kamati yenye Joyce Ola, mnategemea nani awahudumie? Joyce Ola mwenyewe anahitaji kuhudumiwa.
Tunatafuta kulala njiani.
Yule anafaa kujua.
Jamani, hadi umepata mtu wa kukumbusha.
Kabisa.
Sheria. Mambo yanaenda.
Nani Tunakula hizo au?
Nakuona huku. Nakuona eh.
Yaani wewe unachukua kazi maalum kukula huyu.
Izia.
Kazi maalum.
Kateuliwa. Paparazi. Mtafune ili iweje?
Muhina. Unaona nilivyokimbia.
Umeona mwanao aliyekuwa
Naona usomeki. Wewe umekaa na mzee unaangalia pembeni.
Tulikosa mwelekeo pa kuegemea sipaoni.
Sasa na kutoa shukrani kwa niaba ya uongozi ili nao walimu waweze kuzingatia huko waendako. Karibu Mwalimu Tangalo.
Nashukuru. Habari zenu walimu? Mbona walimu mnakuwa waoga? Tumeonana karibu mara nne nne, leo bado shikamoo tena. Kwanza niwashukuru. Yaani mimi naamini mmekuwa walimu tayari. Kwa nilivyowaona kipindi chote cha wiki 4 mlipokuwa hapa, sikuona dosari yoyote kusema hawa ni wanafunzi wala hawa ni wenyeji. Kwa hiyo niwashukuru, lakini niwatie moyo kwamba hivi tusiende kubadilika.
Mama Josephat njoo.
Mama mbele hapo anatoa kwa heshima.
Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo. Mama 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 mama. Haya, safi sana. Safi sana. Haya. Jamani, hiyo ni furaha ya kuaga walimu wenzetu. Ah, bibi, inauma? Ah, naona kama ulikuwa unataka kurusha ngumi.
Hapa
Mama Josephat. Nadhani wewe ndio kwa ajili ya kuwapa zawadi walimu wetu kwa kutufanyia kazi yetu. Mimi nasema wametufanyia kazi yetu. Nyinyi mlikuwa mafunzoni, lakini kazi mlioifanya yote mmetufanyia sisi. Yaani ndio inabaki ni neno la shukrani tu, shukrani, shukrani, shukrani. Sasa wapatie hicho kidogo kilichopo ili na sisi wazidi kuikumbuka shule ya msingi Mikwambe popote mtapokwenda. Karibu.
Hapa sasa tutakuwa nachukua tu, yani siangalii. Mwalimu Oliver, karibu mama.
Hatuzingatii jina, ukiona jina limekukwaza sana pole.
Pole.
Hongera sana wa. Hongera.
Mwalimu Halima.
Mwalimu Halima Mariam.
Nani? Mariamu. Mariamu. Wow.
Wao, hongera sana jamani. Eh? Anayefuata Mwalimu Rehema.
Rehema.
Rehema. Wao jamani. Mwalimu Hope.
Mwalimu Hope.
Mwalimu Hawa. Hawa ndio mwalimu mkuu huyo.
Ndio bosi eh?
Wao. Mwalimu Amina. Alisema tuendelee. Mwalimu Elizabeth.
Amina Mosha.
Wow.
Haya, Mwalimu Kasembo hayupo, kwa niaba yake mwalimu mkuu uje umpokelee.
Hiyo mwalimu mkuu zawadi yake.
Mwalimu Kasembo.
Mama.
Kwa niaba ya shule ya msingi Mikwambe, napenda sana kuwashukuru walimu, wanafunzi kutoka shule ya chuo cha Vikindu kwa zawadi hiyo ndogo. Jamani, ni kidogo, najua tuna hali yenyewe, lakini naomba muipokee kwa moyo mzuri. Tunawashukuru sana na karibuni tena shule ya msingi Mikwambe. Kwa hiyo na kama shule ya wa la nne tumefanya kitu na sisi angalau hao watoto nao wakitoka uongo wakumbuka pale darasa la nne tulikuwa tunakaa vizuri, tumefanya vizuri sana kazi na mwalimu Hope na mwalimu Olive. Tuna kizazi chetu kidogo. Manyama, leta mambo hapa.
Nyama leta mambo.
La nne kuja mbele.
Kuja mbele.
Unatuchukua walimu sisi ndio darasa la nne sisi. Wapi?
Mvue sana maana hizo nguo zimechafuka. Jamani, Oliva sogea mama. Oliva.
Oliva jamani, wao
Haya, hopu, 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 hopu. Wow. Tumemaliza. Asante sana mwalimu. Asante sana MC.
haya,
Naondoka kama ifuatavyo.
asante asante. Huyo ni Mama Josephat.
Jamani, naomba nafasi na mimi japo kiduchu.
Haina tatizo, nafasi imepatikana.
Ila na kitoto changu kabisa cha damu.
Karibu. Haya, karibu
Kitoto changu cha kinachoitwa kibibie cha kudekadeka.
karibu jamani,
Naitwa Mariam, kuja hapa. Njoo hapa kudeka.
Mariamu wao.
Amesema mimi mama napenda chipsi usiku.
Haya, Salawali, wadasala awali bahati mbaya ameshaondoka tena, kaondoka na zawadi yule. Kashindwa kuniachia kwa sababu bahati mbaya, na niseme bahati mbaya kwenu, bahati mzuri kwetu sisi kama jamii, ananyonyesha. Kwa hiyo ameondoka. Lakini zawadi yenu mtaipata, wala msiwe na shida nyinyi ambao hamjapewa. Zipo zawadi zimeandaliwa kwa ajili ya madarasa yenu. Sawa jamani? Lakini hao waliokuwepo ndio hao wametoa binafsi. Na mimi zawadi yangu binafsi ni chukueni namba yangu ya simu, mtaipata. Mimi nadhani burudani hapa itaendelea mpaka kesho kutwa.
Sawa sawa.
Lakini kwa hatua iliyofikia tumefikia pazuri. Mwalimu wa taaluma bahati mzuri mkuu naye ameelezea maelezo yake na tukipata burudani ya mziki kama ulivyosema kwamba watu wana vionjo mbalimbali hapa. Tumepata burudani moja ya mziki kutoka yao. Tupatia vizuri. Sasa baada hayo nilikuwa nimetoa ombi moja. Kwa vile tumeshindwa kufungua kwa sala na dua, lakini tutapofunga shughuli yetu tufunge kwa sala na dua ili kuelewa uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sawa? Baada ya kuyasema hayo, naomba uongoze sasa katika swala la sala na dua kabla hatujatawanyika. Mwalimu mkuu, karibu.
Asante.
Amezungumza.
Basi nikuombe wewe mwenyewe shehe, tupe dua.
Haya, mimi nitaongoza sala ya kitaifa au Wakristo watachukia?
Ile ya kitaifa
Wewe weka
Sala ya kitaifa
hiyo.
mambo mpaka tulipuke mapepo.
nikiwa na maana kwamba Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Baba wa viumbe vyote, mwenye kurehemu, mwenye kuleta neema ndogo ndogo na neema kubwa, umetufanya sisi tuwepo hapa kama wewe usemavyo, tunatii mamlaka yaliyopo hapa duniani. Kwa upendo na amani, vijana hawa tuliletewa hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kitaifa na wao katika hali ya kutafuta maisha ya baadaye. Wamefanya kazi kwa weledi mkubwa, na sisi kama wenyeji wao waliotukuta tumefanya nao kazi katika hali salama, hakuna dosari iliyojitokeza, na kama zipo ni hali ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye uwezo wa yote kufahamu udhaifu wa mwanadamu, yaliyojitokeza yaeleweke kwamba si makusudio yetu sisi, ila ni kwa uwezo wako wewe Mwenyezi Mungu, na hiyo inatambulisha uwezo na uwepo wako wewe. Baada ya kuyasema hayo, tunawatakia safari njema wale wenzetu wanaorudi chuoni. Mwenyezi Mungu awazidi kuwabariki waweze kufaulu kile wanachokisomea, na sisi tuliopo tufanye kazi vizuri bila kuwasahau hawa katika uwepo wao pale tutapokuwa tunakutana nao katika mazingira ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu, tunaomba utupe moyo wa subira, moyo wa imani na moyo wa upendo, ili tuzidi kukumbukana kama walimu jinsi ilivyo, huwa tunakumbukana popote pale, na si ajabu miongoni mwetu kama alivyoeleza mwalimu, yawezekana wengine wenzetu watakuwa level yako, hatutegemee kushuka chini. Baada ya kuyasemayo, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa moyo mmoja kabisa, utubariki waja wako, utuongoze turudi salama. Wale watumiao vyombo vya moto wafike salama, wale tuendao kwa miguu, Mwenyezi Mungu utupe salama kabisa bila kupata madhara ya aina yote, tukaishi vizuri na familia zetu, wakaishi vizuri na viongozi wao, tukaishi vizuri na vijana wetu, tuishi vizuri na jamii inayotuzunguka, tuishi vizuri na viongozi wetu wa serikali, tuishi vizuri na viongozi wetu wanaotawala katika taasisi mbalimbali. Baada ya kuyasemayo, Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana, asante sana.
Amen. Esha imekaa katikati hiyo.
Hiyo imebalance.
Haya, sasa nadhani tumemaliza. Nyinyi mnaondoka leo kesho? Kesho. Kwa hiyo kumbe bado mpo. Basi jioni tutafanya kikao cha kumalizia Ale mimi nawashukuruni sana kwa kutoa muda wenu, sawa jamani, kwa sababu tuko pamoja, ni kwa sababu tunapendana. Mwingine angewe. Haya, asanteni.
Haleluya.
Mwalimu nani nakuomba.
Amina.